Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Natumaini kwamba unazidi pia kujienjoy na bonge moja la channel hapa, namaanisha Danny Dee TV, ndio ile ambayo inazidi kutrend kwa zile kali bora zenye ukweli pia ndani yake. Lakini right now tunakwenda kujienjoy na zile zote ambazo zimekula TBS ya maana zaidi kuweza kutrend konako social network. Ilikuwa ni event ya kumtafuta Miss Ilala ambapo mama yake Hamisa Mobetto kama aliweza kupiga story hivi na Times FM na kuweza kuongea vitu vingi sana kumuhusu yeye mwenyewe pamoja na familia yake binafsi. Mama yake Hamisa Mobetto aliweza kusema ya kwamba wako wasanii wengi sana ambao wanatamani kuweza kufanya management na yeye au kupata management yake, lakini bado hajakuwa tayari kuweka hilo swala wazi na kusema ya kwamba ikifikia wakati ataweza kufanya kitu hicho, kwa sababu anaangalia kwamba yule mtu ambaye anaweza kummanage anapata faida gani, na vile vile yule msanii ambaye pia anaweza kumanage na yeye atafaidika kwa kitu gani. Mama Hamisa Mobetto alikuwa na mengi sana ambayo alikuwa anaweza pia kuyaongelea pale ndani na kusema ya kwamba kitu kikubwa ambacho pia vile vile anachokiangalia ni kuweza kumpata Miss Ilala, na kusema ya kwamba anajua ugumu wa kuweza kupata Miss kwa sababu mwisho wa siku aliweza kumsaidia Hamisa toka kipindi ambacho amekuwa Miss Kinondoni mpaka aja katika taji zima la Miss Tanzania, alikuwa naye bega kwa bega, so anajua ugumu wote ambao wanapitia mamiss na vile vile anajua njia za kuweza kufanya ili kuweza kumpata Miss ambaye mwenye vigezo vyote vya kuwa Miss Ilala. Ndo kitu ambacho pia alichoweza kukiainisha. Na vile vile akaulizwa kwamba ni msanii gani mkubwa ambaye anampenda sana kutoka nchini Tanzania, akasema ya kwamba ni Diamond Platnumz. Wakaweza kumuuliza ya kwamba ni kwa nini ameweza kumchagua Diamond Platnumz, akasema ya kwamba ye ni shabiki wa Diamond Platnumz since day one, kwa sababu anasikiliza ngoma za Diamond na nyingi zinamvutia sana. Akaweza kuulizwa kwamba ni ngoma zipi za Diamond ambazo zinamvutia, akasema ya kwamba ngoma ya kwanza ya Diamond ambayo inamvutia ni African Queen, hapa akiwa anamaanisha ya kwamba African Beauty. Lakini aliweza kusema ya kwamba ngoma ya pili ambayo pia anaipenda ni ngoma ya Diamond Platnumz pia inayokwenda kwa jina la Yena. Na vile vile waliweza kumuuliza ya kwamba alijisikia vipi kumuona Zari the Boss Lady alivyoweza kutumika katika ile ngoma mule ndani, akasema ya kwamba amevutiwa kwa sababu Zari vile vile ni mwanamke mzuri pia. Wakamuuliza ya kwamba ni kitu gani ambacho kinachomvutia zaidi kwa Zari, akasema ya kwamba anaipenda miguu ya Zari. Ndio kitu ambacho mamake Hamisa Mobetto pia alichoweza pia kukiweka bayana. Mamake Hamisa Mobetto kama alikuwa na mengi sana hivi ya kuweza kupiga story pale ndani, na vile vile kama aliweza kuweka vitu vingi sana wazi. Aliulizwa kwamba Diamond Platnumz ni Muislamu, so tunajua kwamba sheria za Kiislamu inaruhusiwa kuoa mwanamke zaidi ya mmoja. Wakamuuliza kwamba atajisikiaje endapo Diamond Platnumz ataoa mwanamke zaidi ya mmoja. Yeye akasema kwa upande wake anaona ni sawa tu, wala hamna tatizo lolote kwa upande wake. Lakini vile vile akaweza kueleza ya kwamba Diamond Platnumz pia ni baba ambaye yuko karibu sana pia na familia yake, na vile vile mara kibao anakujaga nyumbani kuweza kumuona mwanae kabla hajafanya mambo yake yoyote, na mara ya mwisho kuweza kuja kumuona mwanae Dylan ni kabla hajaweza kusafiri kuelekea nchini Marekani. Lakini vile vile aliulizwa ya kwamba Hamisa Mobetto ni mama wa aina gani, akasema ya kwamba ni mwanamke fulani hivi ambaye ni mpole, ni mama bora ambaye hata familia yake, na maanisha watoto wake wawili alionao, wanampenda sana pale ambapo wanamuona kwa yale malezi ambayo pia anaweza kuwapatia wanao. Akaweza kufanya conclusion kwa kujibu swali moja ambalo liloulizwa ya kwamba anajisikia vipi kwa hizi rumors nyingi ambazo zinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii. Akasema binafsi kiukweli inamuumiza sana, lakini anaichukulia poa kwa sababu ndo tayari imeshakuwa kama hivyo. Ndio moja kati ya habari ambayo inazidi kutrend, nikaleta hapa mezani kuweza kuenjoy nayo pamoja, na vile vile na kujua kwamba we ni mmoja kati ya wanafamilia wa karibu sana ambao unazidi pia kujienjoy na sisi hapa ndani. Kama haijafanyika kuwa hivyo, basi acha nikukumbushe tena, kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Fanya kama kuibonyeza mara moja, mwisho wa siku itakupa kengele, kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then wewe utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kuhappen hapa ndani.